Kama mara kwa wahusika kama wawili watatu, lakini mimi nimeiandika tu mara moja kwamba miundombinu ile ya sokoni, mmoja akazungumzia swala la maji, miundombinu yote ya maji yanayotoka huku mpaka kule, lakini mwingine akazungumzia barabara zile za kupita kule sokoni ndani kwamba ikoje. Lakini niunganishe na hapo, mmoja akazungumzia mambo ya bomba, mambo ya maji kwa ujumla. Meneja wa mamlaka ya maji naomba utayajibu, kwa hiyo jiandae. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la miundombinu yote ya sokoni kwa maana ya kama ambavyo nimesema, kwa maana ya namna ya kupitika na miundombinu hii nyingine ya kupitisha maji machafu. Naomba tu kwanza niwatoe wasiwasi wafanyabiashara. Ukijaribu kuangalia ule mkataba, nadhani hilo halipo kwenye mkataba. Kwa hivyo hilo ambalo halipo kwenye mkataba ni jukumu la halmashauri. Kwa hiyo niwatoe tu wasiwasi. Kwa hiyo mikataba yetu ile tuipitie tu vizuri, kile ambacho kiko kwenye mkataba ndicho ambacho kitatekelezwa. Kwa hili la ambalo ni la halmashauri sasa, na sisi kama halmashauri tuko tunaendelea na utaratibu wa namna ya kuja kujenga miundombinu yote ya sokoni. Kwa hiyo ninyi naomba muendelee tu na ujenzi, jukumu hilo tunaendelea nalo namna ya kulitekeleza. Kwa hiyo niwaahidi tu kwamba itakuwa ya kisasa, itaendana na soko lenyewe. Kwa hiyo msio na wasiwasi. Kuna mmoja akasema kuna mgogoro kule Tandale na mhusika upande wa nafaka kwamba tuliwapeleka Tandale, lakini kule akakutana na changamoto, mgogoro kwa wale aliowakuta kule, na kwa ujumla tu akasema kwamba hatima yao sasa ikoje, kwa sababu alishaleta barua. Ili naomba afisa biashara utalijibu, nadhani ilikuja wakati nilikuwa nimesafiri. Kwa afisa biashara utatolea majibu, na kama tutakuwa hatuna majibu ya moja kwa moja tutawapatia majibu pia, lakini kwa ujumla tu niseme, ambayo itakuwa la jumla sana, kwamba halmashauri yenu inaendelea na mpango mwingi tu wa kuhakikisha kwamba wafanyabiashara tunatamani wangepata wote, lakini kwa jinsi ambavyo tunaona maeneo yetu ni machache, kupata wote nayo ni changamoto nyingine. Kwa hivyo kwa ujumla hao wa nafaka tuligundua kwamba wengine wamepata maeneo kwenye vibanda. Kwa hiyo sio wote ambao walikuwa wamekosa ambao tumewaelekeza huku Tandale. Kwa hiyo bado tunaendelea kulifanyia kazi pia, na swala zima la upande wa Tandale nalo tunauandaa utaratibu mzima wa soko lote la Tandale. Kwa hiyo nadhani huenda barua yenu ikajibiwa, na umeona kimya, lakini halina maana kwamba hamna kazi tunayoifanya, tunaendelea nalo. Sijajua afisa biashara nadhani baadaye atatoa ufafanuzi kama atakuwa na waziada wa hivi karibuni. Mwingine akazungumza kuhusiana na swala la muda wa miezi miwili hautoshi, ule muda wa ujenzi wa vibanda. Na huyo huyo akazungumzia swala la kodi kwamba inawaumiza vichwa kutoka shilingi 25,000 mpaka 70,000. Anasema hatujauza kwa kipindi chote, kwa hiyo kodi hiyo wanaiona ni kubwa. Kwa hiyo Mr. Solomon alizungumzia hilo swala la muda. Niseme tu kwamba mambo yote yako kwenye mkataba. Swala hili la muda liko pale, swala la kodi liko pale. Sasa yeye alileta kwamba inaonekana kama ni changamoto. Muda tulioutoa kwa upande wa ujenzi ni miezi miwili, kwa maana ya mwezi wa 3 na wa 4, japo tulichelewa kidogo kutokana na ule mvutano uliokuwepo wakati ule, lakini mikataba nadhani mliipitia mkasaini. Muda ule ambao tulichelewa nakumbuka kama siku hata wiki haifiki ile ule ambao tulichelewa. Kwa hiyo nadhani huo tutautazama ule ambao tulichelewa kuanza, lakini haina maana kwamba tutaenda zaidi ya miezi hiyo miwili. Muda wa ujenzi ni miezi miwili kama ambavyo mkataba umesema. Na kwa upande wa swala la kodi na swala la muda ule wa kuja Kwa hiyo niwaambie tu kwamba naomba mikataba yetu ile tuizingatie. Miezi miwili kwa ujenzi inatosha, labda kama itatokea changamoto ambayo iko nje ya uwezo wa kwangu mimi au wa kwako wewe, labda sasa hili la huenda mvua zimekuwa nyingi sana mfano, au imesababisha watu wameshindwa kujenga, yaani iwe ni sababu ambayo iko nje ya uwezo wetu, hilo ndio tutaifikiria, lakini vinginevyo muda bado uko ule ule wa kwenye mkataba. Na kuhusu swala la kodi, ni kama nilivyosema kwamba kodi tulifanya uchunguzi au utafiti, tuligundua kwamba kodi ambayo tulikuwa tunaitoza ni kidogo mno na ile iliyokuwepo. Kwa hiyo tuna utafiti tu tumeufanya mtaani kule, mlikuwa mna kodi shilingi 100,000, 150,000, 120,000. Kwa hiyo kodi hiyo tuliyoiweka bado iko chini na tuna taarifa zote kwamba mlikuwa mnalipa kiasi hicho. Sasa kwa nini vya halmashauri 70,000 ionekane ndio kubwa? Choo cha machinga kimebomolewa, ni kweli. Katika kuboresha miundombinu yote sasa ya hapa garden ni lazima tungekiondoa. Ni kweli choo kile kilikuwa chini ya machinga, lakini baada ya kufanya maboresho sasa tutakijenga choo kingine kipya ambacho kitajengwa pale maeneo ya garden, lakini pia na maeneo ya hapa stendi, na ujenzi utaanza muda sio mrefu wa vyoo hivyo vyote viwili. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tulitarajia wahusika wa hapa stendi pamoja na mafundi wangetumia choo kile cha kule chini stendi hii ambayo tunaitumia sasa hivi, ndio choo ambacho nafikiri bado kipo. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tuvumilie, na sisi choo tutakijenga muda sio mrefu. Lakini akazungumzia gharama ya ujenzi kubwa kwa machinga. Pia akazungumzia ni mwenyekiti huyu wa machinga ndio amezungumzia haya, akasema kodi ya shilingi 25,000 pia ni kubwa. Mheshimiwa mwenyekiti, ukisema gharama ya ujenzi ni kubwa nashindwa kuielewa, kwa sababu gharama hizi tuliangalia, wataalamu wangu wali kwanza ni ramani tuliandaa, lakini pia makisio kwa upande wa gharama ya ujenzi. Kwa hiyo kwa upande wa vibanda vyote pamoja na vizimba. Sasa ukiangalia gharama zile ambazo na zenyewe ziko kwenye mkataba. Sasa ukiangalia gharama hizi hata hazifiki kwa jinsi ambavyo tunajenga kwa blocks. Ile gharama tuliweka kama ni mtu mmoja mmoja, unajenga cha kwako hapa, mwingine hapa, mwingine hapa. Ile tuliweka hivyo. Lakini kwa jinsi wanavyoungana ile gharama hata haifiki. Na najua haifiki. Lakini kwenye mkataba bado iko vile vile ambavyo hata katika kurudishiana gharama hizo bado hilo hatujalisema. Lakini kwenye uhalisia najua gharama ile ya ujenzi haifiki. Sasa gharama sio kubwa na tumezingatia bei ya soko. Kwa hiyo gharama ile imetokana na bei zote za vifaa, simenti, nini. Sasa bahati nzuri wao wenyewe hela wanazo wenyewe, wanatoa wenyewe, mafundi wa kwao wenyewe. Kwa hiyo sisi tunachoangalia ni ubora, kama ambavyo kwenye mkataba yupo, ubora ni muhimu sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kama mtakumbuka swala la ujenzi pia hailikuwa ni swala lazima kumshurutisha mtu, na mikataba walisaini wenyewe na mikataba ilishasainiwa. Kwa hiyo kwa sasa hatuwezi kuzungumzia jambo lolote kubatilisha. Hata swala la kodi pia hatuwezi kubatilisha, tulifanya utafiti wa kutosha. Bomba limepasuka lile la kuingia sokoni, nafikiri ni hili la hapa Mekiwani. Nafikiri hili ni la nani? Mamlaka, eh? Mamlaka naomba utaitolea majibu kwamba wanashindwa kuingiza material. Wasiopata nafasi waliojibanza, mpango ukoje? Hawatuletei usumbufu. Ni mama pale kwamba yeye hofu yake ilikuwa ni kwamba wakishaanza vibanda vishaanza, biashara ikianza, wale waliokuwa hapa mbele kwenye road reserve hawatatuharibia biashara zetu. Ndio ilikuwa hofu yake kubwa. Mimi niwaambie tu kwamba hawa ambao wote hawajapata na wamejibanza katika maeneo yale, yale maeneo sio rasmi, na wakati utafika tutawaondoa wote. Sasa hivi mmejifanya kama sioni, lakini mkisha.
Vibanda vyote vimejengwa, kwa sababu najua walioko pale wengine wamepata vibanda wanajenga, sio wote waliokosa ndio wako pale. Sasa vibanda tukishakamilisha kwa mujibu wa mkataba, wote mmeingia kwenye vibanda vyenu wote, barabara ile tutaisafisha. Wengine nawajua wako hapa. Teo, kazi itakushinda. Barabara ile yote tunaisafisha, hapaswi mtu kuuza barabarani. Kwa hiyo kwa sasa tumeamua kuvumilia, tukijua na nyie mna wakati mgumu, lakini tukishamaliza swala la ujenzi wote wataingia kwenye vibanda vyao. Lakini pia hao wengine ambao wamekosa, kuna utaratibu tunauandaa kama wana sifa. Tuna utaratibu tunauandaa huku Tandale, lakini pia hapa ambapo mmoja amezungumzia hapa karibu na polisi, huu utaratibu unaandaliwa, lakini utakuja kukaa vizuri muda sio mrefu. Kwa hivyo niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili sijajua kama unalifahamu, walioleta maombi ni 765 wakati tumeitisha tangazo lile, waliopata ni 328 mpaka leo. Kwa hiyo utaona watu 400 kama 30 23 ndio waliokosa. Kwa hiyo najibu na hoja pia ya Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya kwamba waliokosa sio hao 93 tu, ni 433 ndio waliokosa katika wale walioomba. Lakini hata katika hao walioomba sio wote wenye sifa. Tukija sasa kuchambua kwenye sifa, wengine wameamua tu kujifurahisha, mwingine ametoka zake huko ameleta maombi, mwingine katoka zake huko kaamua kuleta tu maombi, mwingine ameamua kuomba tu kwa majina mengine, mtu huyo huyo. Kwa hiyo sio wote wenye sifa ya kupata walitakiwa wapate. Kwa hiyo hali ndio iko hivyo. Sasa kama halmashauri pia hiyo tuliifanyia kazi kama ambavyo nimesema, wale ambao watakuwa wana sifa katika maombi yale tutakubaliana kama tutatangaza tena, lakini wale waliokosa kwenye awamu hiyo ya kwanza na walikuwa wana sifa wakakosa kulingana na mapungufu au maeneo ni machache, hao tutawazingatia kwenye awamu ya pili ambayo ikikaa vizuri ndio tutatoa nani, tutawaelekeza hao ambao wamekosa. Kwa hiyo mpaka sasa mnavyoona timu hii ya uwekezaji inahangaika bado kuweka mazingira ambayo itafaa kwa upande wa Tandale na kwenye kule nako tupachangamshe zaidi, lakini pia kwa upande wa hapo chini na maeneo mengine kama yapo. Lakini niseme tu halmashauri haiwezi ikawahudumia wafanyabiashara wote. Niombe tu watu binafsi binafsi wenye maeneo yanayofaa kwa biashara wajenge ili wafanyabiashara wakodi. Kama mtaweka bei kubwa, sasa mimi hiyo hainihusu, lakini angalau wafanyabiashara wapate maeneo ya kufanya biashara. Maeneo ya halmashauri haiwezi ikawatosha wote, lakini kama ambavyo nimesema, tunaendelea kuishughulikia. Na eneo hili ambalo mmoja amelisema, nitakuwa najibu pia hoja yake hapo karibu na polisi, itakuwa kwenye awamu sasa nyingine ya pili ambayo itajumuisha na Tandale. Kwa hivyo kama tutaangalia sasa kwamba mtajenga ninyi wenyewe au halmashauri itajenga, lakini mpango uliopo ni kuweka ghorofa moja moja hapo. Kwa namna gani itajengwa bado tunafanya mjadala kwa Kile cha mrithi kwamba ikoje, naomba utaitolea ufafanuzi. Nilikuwa na nafasi sokoni na nimekosa. Je, halmashauri ina mpango gani tupewe eneo la karibu na polisi? Nimeshajibu hiyo, nimejibu pamoja. Mashimo stendi yazikiwe. Nimechukua tu kwa ufupi, japo yeye ameeleza kwa upana. Swala lile alilozungumzia nafikiri mjumbe mmoja pale kwa upande wa stendi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri unafahamu kwamba ujenzi ambao unaendelea sasa hivi wa vibanda kule ni unafanywa na wafanyabiashara, lakini swala la stendi litafanywa na halmashauri, kwa maana tunajenga stendi ambayo itakuwa ya kisasa. Ndio maana mnaona yale madimbwi tumeyaacha pale kwanza. Hatuwezi tukayafukia leo alafu baada ya muda tena tukaleta gharama nyingine kwa ajili ya kujenga stendi ya kudumu. Kwa hiyo mtuvumilie kwa kipindi hiki, tumeiacha kama ilivyo, tukiwa tunakuja kufanya ujenzi wote wa stendi ambao utakuwa wa kisasa zaidi na wa kudumu. Kwa hiyo naomba kwa kipindi hiki haya mashimo muendelee tu kuyavumilia. Tunasubiri mkimaliza ujenzi na sisi tuendelee na ujenzi wa stendi. Wafanyabiashara waliokosa nafasi, nafikiri alikuwa amesemea mwenyekiti wa jumuiya, hawa 93 alikuwa anajizungumzia hapa. Nadhani nitakuwa nimeshaijibia. Nguzo ya umeme iondolewe ili tuendelee na ujenzi. Mhandisi wa ujenzi. Lakini hili la nguzo ya umeme jamani, liko zaidi ya uwezo wangu kwa sababu umeme uko TANESCO. Nitakachofanya nafikiri mhandisi ataisemea kama nitakuwa sijajibu vizuri kwa maana ya kwa undani, kwa sababu yeye ni mtaalamu wa eneo hilo, anaweza akaitoa ufafanuzi kwa undani. Lakini kwa ujumla swala la umeme ni la TANESCO. Sisi tunachofanya tunawasiliana na TANESCO kuondoa nguzo. Kwa hiyo hili tunaendelea kulifanyia kazi pia. Kwa hiyo naomba mtuachie, na kwa vile sio la kwangu sasa, kwa maana ya mimi nije niondoe, itategemea TANESCO wenyewe, lakini tulishaanza kuwaambia kwamba jamani, kuna hiki tunaomba msogeze nguzo hii. Kwa hiyo tutaendelea nadhani kuwafuatilia sasa kwa karibu, ili na ninyi msikwame katika ujenzi. Lakini niseme tu kwa ujumla, Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijamkaribisha wakaribisha hao wengine, kwamba na mimi ninaungana kuwashukuru, kuwapongeza na kuwapa pole. Najua mmefanya kazi kubwa ambayo kwa kweli itabadilisha historia ya Tukuyu. Naomba tu tukubaliane hivyo, jambo ambalo halikuwahi kufanyika Tukuyu sasa linaanza kutokea, na ninyi wenyewe mmeanza kuwa mashahidi, na kwa kweli wengine wataanza kuja kujifunzia hapa. Kwa hiyo naomba katika kipindi hichi cha haya ambayo tumeyapitia, niwaambie tu kwamba tuvumiliane. Ni kipindi cha mpito, kitapita. Wakati utafika tutaanza kupongezana, na wakati utafika mtaanza kupokea wageni wengi kuja kujifunza hapa, kuona kwamba ninyi wenzangu mlifanyaje na sisi tukafanye. Lakini niwaambie kwamba maendeleo ni shirikishi, maendeleo ni kushirikiana kati ya serikali na wananchi. Hata huko vijijini mnaona maendeleo mengi huwa tunashirikiana na serikali. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa hatua hiyo ambayo tumefikia, na katika mafanikio yoyote changamoto huwa lazima ziwepo. Kwa ujumla changamoto hizi tunaendelea kuzitatua kidogo kidogo kadri ambavyo tunafanikiwa kupata maeneo. Lakini pia niwaombe, kama mnadhani kuna maeneo mengine ya halmashauri sisi hatujayatazama, mtusaidie, mtuambie mbona kuna eneo mahali fulani mkurugenzi hujaliona. Mimi natamani sana maeneo yangekuwepo ya kutosha, wapate wafanyabiashara wote kwa kutumia maeneo ya halmashauri. Kwa hivyo changamoto kubwa iliyopo ni kwamba maeneo ni machache, na hayo machache yamechukuliwa na barabara, road reserve. Kwa hiyo hatuwezi tukapata wote kwa wakati mmoja. Sisi tunaendelea kutatua kadri ambavyo changamoto tunaiona, na kama mnafikiri labda hatujaiona sana sisi, kwa maana kwamba hatujafikia hivyo ambapo mlifikiri ninyi, basi ni nafasi nzuri ya kushauriana pia. Ofisi yangu iko wazi, ratiba ya kusikiliza wateja pale ninayo Jumatatu, Jumatano, Ijumaa kuanzia saa 1:30 mpaka saa 8. Ni muda wa kusikiliza wateja. Jumanne na Alhamisi inakuwa Muda wowote mnaiona iko kwa ajili ya kuwahudumia, kushauriana pia na hatimaye kutatua changamoto kwa pamoja. Huu sio wakati wa kulaumiana, huu sio wakati wa kunyoshana vidole, huu ni wakati wa maendeleo yetu ya Rungwe.
Pia haya mawili, la kwanza ni kwa ajili ya ile nguzo ambayo iko Block B. Nadhani nilishapita na kuelekezana na wale watu ambao wako pale na kuanza utaratibu wa kuwaomba TANESCO watusaidie kuitoa ili tuendelee na ujenzi. Kwa hiyo hilo halijakaa kimya kama msemaji alivyosema, linafanyiwa kazi kwa sababu tunahitaji na sisi tumalize kwa muda ule ambao tulikuwa tumejipangia. La pili ilikuwa ni kwa ajili ya kusawazisha lile eneo ambalo liko pale. Hatukuweza kusawazisha, sio kwamba lilikuwa ni baya kwa ajili ya kutokufanya ujenzi, na kama tunavyoona kwa sasa hivi eneo lina ujenzi unaendelea na majengo yamesimama, lakini madhara mojawapo la kusawazisha eneo hasa kwa maeneo ya kwetu huku, tungeendelea kusubiri ili udongo ujishike tuanze ujenzi, lakini tulifanya vile kwa sababu eneo lilikuwa linaweza kutekelezeka kwa ujenzi kwa muda huo, na kama tunavyoona sasa hivi lingekuwa haliwezi kutekelezeka labda tukipata shida au tungekuwa kuna vitu ambavyo vimekwama, lakini ujenzi unaendelea, majengo yote yamesimama. Kilichobaki kama mkurugenzi alivyosema, ina maana majengo yakishakuwa yako yamesimama yote, ina maana ni kuanza kupitisha zile njia. Kwa hiyo ina maana tutafika, kama ni kuna udongo sehemu utajazwa sehemu nyingine ili kuweka njia zikae sawa. Lakini nashukuru kazi inaendelea, hatujakwama kutokana na eneo kusawazishwa. Lakini kwa sababu za kiuhandisi na kiujenzi, eneo lilikuwa linaweza kutekelezeka kufanyiwa kazi ya ujenzi kuendelea. Asante.
La kwanza linasema kuna bomba ambayo imepasuka eneo la kiingilio, hilo tutalifanyia kazi. Kwa hiyo hata tukitoka hapa basi tutaenda na timu yangu pale kwenda kulifanyia kazi ili kusudi kwamba shughuli ziendelee kufanyika pale, isiwe kikwazo. La pili ni kwamba gharama zilizotumika katika kurudisha huduma ya maji kwenye eneo la soko. Kiutaratibu kama mamlaka ni kwamba gharama zote zinazotumika kama mteja anakuja kuomba maji inakuwa juu ya mteja yeye mwenyewe. Na hili hatujaanza kwenu tu, hata hapa kwenye soko la wamachinga walifanya kitu kama hicho. Walipokuwa naomba maji wakaingia gharama, alafu baadaye wakaendelea kulilipia lile bomba, na hata sasa walipofunga utaratibu wao ukawa ndio huo. Kwa utaratibu wetu kama mamlaka, gharama zote zinakuwa kwa mteja yeye mwenyewe. La tatu ni kwamba kuna matatizo ya maji. Ni kweli sisi tunatoa maji kwa njia ya mgao kulingana na hali halisi tulionayo na ongezeko la watu kwa mji wetu wa Tukuyu. Na tulichokifanya, nilituma watu wangu pale kuja kwenda kuangalia na wakaleta gharama zake za bei, inafika karibu kwenye 1,500,000. Sasa tukawasiliana na baadhi ya viongozi kujaribu kuliangalia hili kwamba ni namna gani tuweze kufikisha huduma ya maji kwa pale. Sasa kwa kuangalia hii gharama, kwa mawazo tuliyoyapata, tukasema basi wengine wakatoa mawazo yao kwamba ni bora wangeendelea labda kutumia lile bomba lililopo pale pale, kwa sababu hali ya sasa hivi uhitaji wa maji ukiangalia na mwanzo ilivyokuwa wame.
Lakini hata sisi viongozi wenu, kwa sababu tumepewa kipande hiki cha ambacho ndio tunakihudumia, maana yake tumeaminiwa. Kwa hiyo kama tumeaminiwa, basi tunahitajika kuwahudumia pia, na kile ambacho tunakuwa tukiwajibu basi sio ya kwenye akili zetu, ni kwa mujibu wa utaratibu wa serikali hii hii ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Magufuli. Kwa hiyo hata kama itatokea unaenda sehemu nyingine, unaweza ukapata majibu ya kukufurahisha, lakini sio ya kukusaidia wakati mwingine, kwamba kweli imekufurahisha jinsi ambavyo unataka wewe, lakini inaweza isiwe halisi. Uhalisia tunauambia, tunaambizana kama hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri sasa wametuelewa vizuri, na katibu naona ameamua kutoa ya moyoni.
Awamu hii ameamua kwenda kwenye wilaya mbalimbali, na sasa tarehe 9 ni zamu ya wilaya ya Rungwe. Kwa hivyo na yeye naomba kwa nitumie nafasi hii kuwajulisha wafanyabiashara, karibuni. Kikao tunafanyia pale ukumbi wa Msasani, chuo cha walimu, ndicho ambacho tumeona kitatutosha kwa wingi wetu, kwa sababu tutakuwa na halmashauri hii ya Rungwe, lakini pia tutakuwa na halmashauri ya wilaya ya Busokelo. Kwa hiyo tumeona ukumbi ule wa kule utatutosha wote. Kwa hivyo mje mtoe kero zenu pia kule kwa mkuu wa mkoa, lakini kero ambazo kama hazijawahi kusikilizwa, na kwa sababu mkuu wa wilaya